Mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Marekani, tunafahamishwa kwamba rais wa nchi hiyo Donald Trump ameishutumu na kuikosoa Ukraine baada ya rais wake Volodymyr Zelensky kusema kuwa lilikuwa jambo la kushangaza kwamba nchi yake haikualikwa kwenye mazungumzo ya amani huko Saudi Arabia ili kumaliza vita vya Ukraine. Rais Trump ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na waandishi habari katika maskani yake huko Mar-a-Lago nchini Marekani. Maoni yake yalifuatia matamko ya waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov ambaye alisema kwamba nchi yake haitakubali vikosi vya kulinda amani ya mataifa ya NATO nchini Ukraine chini ya makubaliano yoyote ya amani baada ya mazungumzo ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio huko mjini Riyadh, Saudi Arabia. Urusi na Marekani zilisema kuwa zimekubaliana kutengeneza timu za kuanza mazungumzo ya kumaliza vita. Na moja kwa moja hivi sasa naungana na Daktari Donald Kasongi, mchambuzi wa siasa za kimataifa akiwa Mwanza, Tanzania. Daktari Donald Kasongi, karibu sana Focus News Tanzania TV1.
Asante sana Deo na Focus News.
Donald Trump ameshtumu na kuikosoa Ukraini baada ya rais wake Volodymyr Zelensky kusema kuwa lilikuwa jambo la kushangaza kwamba nchi yake haikualikwa kwenye mazungumzo ya amani huko mjini Riyadh, Saudi Arabia ili kumaliza vita vya Ukraine. Pengine kauli hii ya Trump inaonyesha mwelekeo gani katika mazungumzo haya ya amani kati ya Urusi na Ukraine, Daktari Kasongi?
Donald Trump ameanza kujadiliana na washirika wenzake wa NATO wa Ulaya na Marekani, lakini hapo katikati kumekuwa na mgogoro na hasa kuhusiana na mchango baada ya Marekani kuonekana ina mchango mkubwa na Ulaya bado haija, wengi wanachama wa Ulaya wa NATO wanajivutavuta. Na Marekani ilifikiri kwamba itatumia nafasi hiyo sasa kujadiliana kwanza na Urusi, kwa sababu katika kanuni za kutatua migogoro kuwaweka mezani watu wawili wenye hasira, pande mbili zenye hasira kwa haraka haraka ingekuwa kazi ngumu sana, na hivyo Donald Trump akaamua pengine Marekani ianze kuzungumza na Urusi kwa upande mwingine kabla ya kuzungumza na Ukraine, na kwa kujua kwamba pengine Ukraine anategemea sana, hawezi kuwa na upinzani mkubwa katika wakipewa kwamba mchakato utakuwa ni kwanza kuzungumza na Urusi, hangeweza kukataa kwa sababu yuko njia panda sasa kwa kutegemea msaada zaidi wa Marekani. Kwa hiyo Donald Trump ameamua kwamba katika upatanishi wake, katika kanuni ya upatanishi wake, basi aanze mazungumzo na Putin kabla ya kuwaleta mezani Ukraine ambao wana hasira na wasingependa kuonana moja kwa moja na Urusi kwa sababu ya maeneo waliochukua, maisha ya watu waliopotea, pamoja na ile dharau, kuonyesha dharau kwamba wangeweza kuendelea kuipiga Ukraine.
Na Daktari Kasongi, katika majibu yake mbele ya waandishi wa habari huko Mar-a-Lago, Trump alisema amekasirishwa na majibu ya Ukraini na kusema kwamba nchi hiyo ingeweza kufikia makubaliano ya kumaliza vita ambavyo vilianza kutokana na uvamizi kamili wa Urusi karibu miaka 3 iliyopita. Unadhani kwamba Trump atafanikisha mazungumzo haya ambayo aliahidi katika kumaliza vita hivi?
Mazungumzo ni kitu kimoja, na huo mjadala wa kidiplomasia pamoja na kutumia nguvu kidogo, wanasema soft power, lakini kumaliza vita ni kitu kingine. Kwa hiyo dhamira ya Marekani nafikiri kwa sasa ni kuwalainisha pande zote mbili, na hasa Ukraine ilainike iweze kutimiza maslahi ya kiuchumi ya Marekani ambao yako mengi tu, lakini pia kuonyesha kwamba anaweza kaishawishi Urusi kwamba ni yeye peke yake anaweza kazungumza na Urusi kwa wakati huu. Kwa hiyo ni namna ambavyo anatengeneza kanuni zake, lakini kuonyesha kwamba kweli yeye ni mpatanishi, lakini bado ana maslahi makubwa sana Ukraine.
Na Daktari Kasongi, pengine ni upi ujumbe wa Rais Donald Trump kwa Ukraine ambao wanaweza kujisikia kuwa kana kwamba wamedanganywa?
Ujumbe mkubwa wa Donald Trump kwa serikali ya Kiev na watu wake wa Ukraine ni kwamba vumilieni, kuweni na subira, Tutaifanya kazi hii na sisi ndio tutaifanya tunaoweza kuifanya kazi hii pengine hata nje ya NATO, kwa sababu sasa anachofanya anafanya nje ya NATO. Wenzake wa NATO wa Ulaya na Canada amewaweka pembeni, anazungumza yeye kama Marekani akijua na kwamba ana nguvu kubwa, ana ushawishi mkubwa, yeye ndio mwenye mchango mkubwa wa Ukraine. Kwa hiyo anawaambia wa Ukraine, vumilieni, tunajua tulikotoka, tunajua mnakotaka kwenda, kama ni mfuko wa kusaidia, sisi ndio wenye ubavu mkubwa. Kwa hiyo anachowaambia ni kwamba vumilieni.
Na ukiangalia sasa kumekuwa kama na maneno ya kurushiana. Trump kazungumza kule Mar-a-Lago nchini Marekani akionyesha kukasirishwa na Ukraini kwa kutoa kauli ambazo zimesikika. Na tumemsikia pia rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky naye akizungumza kama vile kumzodoa Donald Trump. Kutupiana madongo kwa Marekani na Umoja wa Ulaya EU kunaiweka wapi Ukraini katika kufanikisha ndoto ya ukombozi wa taifa lao, ikizingatiwa pia na hapa tunaona jumuiya ya Ulaya kana kwamba iko kivyake na Marekani kivyake? Kasongi.
Mgongano wa ndani ya NATO umetokana na moja ni Marekani kuona kwamba yeye ndio mchangiaji mkubwa, kwa hiyo anaweza kuwa na kauli ya vito kuliko wenzake, kwamba anachangia kikubwa zaidi. Lakini katibu mkuu wa NATO nafikiri alikuwa anawaambia nchi za Ulaya hawajafikia lengo lao la 2% ya mapato yao katika kuchangia NATO. Kwa hiyo NATO ni legelege, NATO haijakomaa, kwa hiyo wanahitaji kufanya zaidi na kwa hiyo kauli hii imempa nguvu sana Trump kuambia kwamba hamfanyi kile mlichoahidi kwa ndani ya NATO. Kwa hiyo sisi tutakwenda peke yetu na tutaweza kuzungumza, kuiambia Ukraine, tunaweza kuipatanisha na Urusi kuliko hata tukiwa nje ya NATO. Lakini nadhani bado kwa sababu wanachosema Ulaya ni kwamba wataweza kuendelea kusaidia, hata hawataweka miguu kule na silaha pengine zaidi, lakini wangeweza kuendelea kuisaidia. Sasa msaada wao, Zelensky anajua kwamba msaada wa Ulaya si mkubwa sana wa kumwezesha kuendelea na mapigano, anajua hilo. Kwa hiyo lazima ume akipuliza kwa Marekani, lakini sasa wanavutana na kauli hizo na Marekani pia na, lakini bado nafikiri ana matumaini ya kwamba Marekani pengine ataweza kukubali kwa namna fulani kuendelea kusaidia ili kutimiza azma ya Ukraine kabla hayo makubaliano.
Daktari Kasongi, Marekani kama Marekani bila ushirika wa Jumuiya ya Ulaya, unadhani anaweza kufikisha mazungumzo haya na kupatikana amani iliyotoweka katika mzozo huu wa Urusi na Ukraine?
Anachoweza ni kutuliza, na nafikiri kazi ya wakati mwingine Marekani anafanya kuweka plasta kwenye kidonda. Kwa hiyo anatuliza tu, halafu baadaye watajua wenyewe huko mbele ya safari, mradi maslahi yake, kwa sababu kuna maslahi makubwa ya kiuchumi ambayo ni pamoja na silaha na wakandarasi wengi wa Kimarekani. Kwa hiyo analinda maslahi yake. Sasa wakati huo huo anatumia nafasi ya kumshawishi Urusi, na Urusi naye anataka kutumia hiyo nafasi kwa ujanja. Nafikiri umemsikia Sergei akizungumza na yeye mwenyewe Putin kwamba pengine wakati zungumze, lakini nia yao ni kwamba walainishe Marekani pia na Magharibi kwa ujumla kuhusiana na moja ni vikwazo vya uchumi ambavyo Urusi bado inashikiliwa, kwa hiyo wanaweza kutumia kama majadiliano haya kama karata ya kuwalainisha. Kwa hiyo pande zote mbili zinategeana, lakini Marekani analinda maslahi yake ya kiuchumi.
Je, washirika wa NATO, Daktari Donald Kasongi, ndani ya Umoja wa Ulaya EU, wanaona bado wana jukumu katika kuikomboa Ukraine baada ya kuhususiana na Marekani waziwazi?
Sasa hivi baada ya mkutano wa Munich wanazungumza. Baada ya mkutano wa usalama wa Munich kulikuwa na mjadala mkubwa sana kuona namna gani wataendelea, kama wataendelea kusaidia Ukraine wataendelea kwa namna gani. Kwa hiyo kuna hatua, kuna mazungumzo nyuma ya pazia katika kidiplomasia ndani ya Jumuiya ya Ulaya kuona wataendelea na nini. Hawataweka majeshi, hawataongeza majeshi kwa sababu nchi kama Uingereza wameshasema hawataongeza majeshi ndani ya Ukraine, kwa miguu yao ndani ya Ukraine, lakini pengine misaada ya silaha na fedha itaendelea. Kwa hiyo namna gani wa nani, nafikiri ni kazi ya katibu mkuu wa NATO sasa Kuendelea kushawishi wanachama wa NATO ndani ya Ulaya kuendelea kutoa misaada ili kutokatisha tamaa Ukraine, kwa sababu Ukraine wako njia panda, ama waende na Marekani peke yake au waishawishi Marekani kuendelea kushirikiana na Ulaya, ama wakubali kitakachofanyika na Marekani katika mazungumzo. Kwa hiyo nafikiri wao hawawezi kujitoa, wataendelea, lakini kanuni itakayowekwa itategemea namna gani NATO inajipanga na katibu mkuu wake ambaye alikuwa huyu waziri mkuu wa zamani wa Uholanzi ambaye anashikilia sana kusema kwamba ongezeni mchango tuweze kuendelea kufanya kazi hii.
Na pengine ni upi mustakabali sasa wa mzozo huu ambao hivi sasa umechukua takriban miaka 3 tangu Urusi kuweza kuivamia kijeshi Ukraine?
Ukraine inaonekana upande mmoja kama kuchoka hivi na kwa namna sasa kukata tamaa, kwa sababu uwekezaji wa NATO unapungua sana, na pengine ndio nguvu yao walikuwa wanaitegemea, na ile tishio kwamba hawataingia ndani ya NATO kwa namna yoyote. Urusi haitapenda waingie ndani ya NATO, lakini Urusi imepoteza askari wengi. Unajua kwamba wameleta hata askari kutoka Korea Kaskazini na wamepata hasara kubwa hata kiuchumi, nayo imewayumbisha sana. Nafikiri kwa namna fulani wanataka vita iishe, lakini vita iishe wakati huo watumie nafasi hiyo kujadiliana na Ulaya na Marekani kulainisha upande ule juu ya hasa vikwazo vya kiuchumi na mambo haya biashara ya nishati ya gesi asilia. Kwa kuna mambo mengi ambayo yanaweza yakasitisha vita hii, lakini inahitaji muda kidogo, si kwa haraka sana kama wanavyoshawishi dunia.
Na ukiangalia katika matamshi ya Sergei Lavrov, huyu waziri wa mambo ya nchi za nje wa Urusi, akizungumza na mwenzake wa Marekani Rubio, amesisitiza ya kwamba hakutakuwa na chochote ambacho kinaweza kufanyika endapo kama kwenye mazungumzo yoyote yatafanyika na kuiruhusu Ukraini kujiunga na NATO. Unadhani hii bado itakuwa ni changamoto katika mzozo huu na kufanya mzozo huu kuendelea kuwa mkubwa kadri siku zinavyokwenda, Daktari Kasongi?
Nafikiri kwamba Urusi wanachokonoa. Urusi wanachokonoa wanaone kama Ukraine inaweza kulainika kwa haraka, na kwa sababu kuna mambo mengi nyuma ya hiyo. Kuna maeneo ambayo Urusi iliyatwaa kabla ya mwaka 2014 hapo ikiwemo Crimea. Je, watakuwa tayari kuyaachia maeneo haya ili basi yaishe au watakuja na ajenda mpya? Kwa hiyo kuna kutegeana, lakini dhamira nafikiri ipo kuweza kila pande imepoteza na kila upande sasa nafikiri kuna uchovu wa aina fulani ingawa hauko wazi. Kwa hiyo nafikiri kuna matumaini ya kwamba kunaweza kuendelea na mjadala wa kidiplomasia na baadaye hata kuweza kusimamisha. Lakini mambo mengi sana itabidi Ukraine isamehe au iweze kufumba macho kuweza kumaliza vita hii.
Asante sana Daktari Donald Kasongi kuungana nasi Focus News Tanzania TV1 katika uchambuzi huu wa mzozo unaoendelea kati ya Urusi na Ukraine.
Asante sana Deo, na asante Focus News.
Naam, ni Daktari Donald Kasongi huyo hapo akizungumza nami, yeye kama mchambuzi wa masuala ya siasa za kimataifa, akizungumza nami moja kwa moja kutoka jijini Mwanza, Tanzania. Nami jina langu ni Deo Kaji Makomba. Nikusihi tu mtazamaji popote pale ulipo kusubscribe katika chaneli yetu na kulike, na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari wa chungu tele kutoka hapa Focus News. Asante.